Tukiwa form 2 Amerix alikam kucheki play yetu na akaidirect. Nini juu yeye ni old boy wa Butere.
Oh, okay.
So tukiwa form 3 sasa, nikichapa hii ya Crave Decision, yeye ndiye alikuwa ameandikia Butere Girls.
Yeah. Na mshaipatana after?
Ni boy wangu sana. Tulikuwa tunapatana hiyo time mpaka saa hii.
Yeah. Yeah. 'Cause mi waga,
Juu anajua background yangu ya drama poa, na mimi nilikuwa namjua kama msee mnoma wa drama.
yeah.
Hii masculinity sijui imetoka wapi.
Sasa mtu alifanya tukajua juu yake ni nani? Dag Mutai.
Dag.
Dag pia alituambia ati huyu msee ni script writer. Ati mpaka alikuwa na chora ma scripts. Alafu so inakaa ikikam to scripts ni msee.
Yeah, ni wire. I think hata the best player last year ilikuwa yake.
Oh. Yeah. Oh, okay.
When it comes to writing, I feel like one of these days anafaa try kuona vile script zake zinaweza kuwa come into screenplay, tuweze kucheki story zake.
Yeah.
Alikuwa mdope sana.
Sa unajua shida hiyo attitude yake sasa inaweza, vile mnasema ni mkali, inaweza mlimit, because the likes of Netflix for example, wakiona views zako on women ni hivo, hawezi kupatia chance. Acheki, so that's why sometimes lazima ujue juu ya views zako zinaweza kuaffect for bigger things, because I think wewe na Dag mmemsifu sana as a script writer, as a writer.
As a writer.
But sasa tunachekia na jilimit, because hii world tunaishi, usisahau tunaishi kwa the woke world, the liberal world, ile kuna opinions zile unafaa kuwa nazo, lakini they should never come out.
Oh, yeah. Yeah. Aha.
So I think hapo.
So hao ndio one of the people pale Butere,
Yeah.
walikuwa tegemeo za mascript.
Yeah.
So akaenda Butere Girls, time mimi nachora script ya chuo yetu. I think Butere Girls alikuwa na train Butere Girls.